Simuelewi kinoma, nitoka kitambo sana.
Rayvanny.
Simuelewi mwanangu.
Chui.
Simuelewi yule chui mwanangu.
Hamna kitu.
Yaani mimi yule chui simuelewi kinoma, nitoka kitambo sana.
Rayvanny.
Simuelewi mwanangu.
Chui.
Simuelewi yule chui mwanangu.
Hamna kitu.
Yaani mimi yule chui,
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Enjoy.
kwa sababu yeye mwenyewe kashakuwa superstar. Kwa hiyo kuondoka yeye Wasafi sio kusema amewahi. Akichelewa ataondoka lini? Wanataka aondoke lini akiwa ashakuwa nani? Kwa sababu huwezi ukawa nyumbani kuna baba alafu na wewe uwe baba. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima utaendelea kuwa mtoto. Lakini ukitoka ndio nao utaenda kuitwa baba sehemu utakako kwenda.
Unaenda kuanza maisha mapya.
Ehe, kule ndio utaitwa baba. Lakini huwezi kuitwa baba kwenye familia ya baba yako. Wewe utaendelea kuwa ni mtoto tu. Kinachoonekana Wasafi pale, mimi kwa mtazamo wangu yani, mwanangu Simba kama anawatu, yani wale madogo wanaona kama anawatumia yani ya kuwa Simba anafanya maendeleo nini, kwa sababu Simba kuna siku nimemsikia anahojiwa media yake ya Wasafi, akasema mimi kwa mwezi nalipwa mshahara wa milioni 200. Sasa ukiangalia wewe unalipwa milioni 200. Kwa hiyo maana yake akitoka Diamond pale anafuata Rayvanny. Sasa je, Rayvanny analipwa shilingi ngapi? Analipwa hata milioni 100 kwa mwezi? Usije ukajizungumzia wewe ya kuwa unalipwa milioni 200 alafu wenzio hawana faida kwenye ile milioni 200 na wao ndio wanaokufanyia kazi. Kwa hiyo yani ukiangalia sasa hivi kama Diamond, mimi kama mimi yani sitaki kushabikia upande wote. Kama Diamond sasa hivi yeye kimziki anategemea watoto yani. Yeye hana anachokifanya, sijakiona anachokifanya. Simkatai kwa sababu mimi nasikiliza nyimbo zake nyingi, kuna nyimbo nyingi kaimba na mimi zimenipa changamoto, nimezielewa, nimefanya hivi, lakini sasa hivi Diamond ameisha. Kwa hiyo maana anatumia lebo. Sasa ile lebo inakuzwa na wale watoto. Sasa kama inakuzwa na wale watoto afu wale watoto hawana manufaa na ile lebo, hamna maana. Hata ingekuwa mimi ningejitoa, lakini kama nafaidika vile. Kama ukiangalia kundi la Young Man, ukiangalia wale wote wana hela. Kwa hiyo mtu hadi anashindwa sasa natoka niende wapi? Na wakati kundi zima tuna hela. Ukiangalia kundi la Cashman wana hela wote. Lakini sasa unakuta kundi lebo ni moja, lebo Wasafi. Lakini mwenye hela ni mmoja, Mondi.
Mondi.
Kwa hiyo maana yake anawatumia wale madogo yani. Wanaharakati tunakwambia hata kama kutongoza mwanamke usimtongoze tu kisa kumtania. Yaani unapomtongoza unatupa maneno. Kama unajua huna usiliasi naye usimtongoze kwa sababu unakuwa unatupa maneno. Kwa hiyo ndio kama vile yani Mbosso yeye anaweza kama amekuja pale kwa sababu ya njaa. Lakini sasa madini anayotoa pale ni mengi. Halafu yeye hana faida nayo. Kwa hiyo maana yake na yeye anakaa, atakaa mwisho wa siku atatembea.
Wewe Rayvanny naye aliingia pale Wasafi kwa sababu ya njaa.
Aliingia kwa sababu ya njaa. Kwani wasanii wangapi tumewaona kabla ya Rayvanny? Kuna wasanii kama akina Barnaba wapo kitambo tu. Hatujawahi kuona anaingia pale Wasafi.
Mavoko aliingia pale, Mavoko aliingia pale.
Mavoko aliingia pale, lakini angalia yani Mavoko alivyoingia pale na alivyotoka sio Mavoko tena. Ya kuwa madini yote kamalizia pale, sasa hivi ameingia mtaani. Mavoko sasa hivi ni mtu wa kawaida. Yani tunamuona kama mtu wa kawaida yani. Yani achane na masuala ya kukopi, katoka asimame kama yeye, kama kaamua kujiita chui, atafute msitu wake naye wa kuanzisha mazingira yake kama chui. Asiendelee kujiita chui afu yuko kwenye wanyama wengine ambao wanamzidi kiwango. Kama mwanangu, ingawa simuelewi, usema ukweli simuelewi mshikaji.
Wewe Rayvanny.
Simuelewi kinoma, nitoka kitambo sana.
Rayvanny.
Simuelewi mwanangu.
Chui.
Simuelewi yule chui mwanangu.
Hamna kitu.
Yaani mimi yule chui. Basi tu yani siwezi kumkataa kwa sababu hata nikimkataa simpunguzii kitu wala simuongezei kitu, ila na maisha yangu na maisha yake.
Wewe una maisha yako.
Ila mwanangu mimi nachomuombea, yani mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu asimame kama yeye. Yule Simba sio Mungu. Simba sio Mungu. Simba ni binadamu. Ila waangalie yani usitoke sehemu kwa kashfa kibao nini afu zimekuinua. Zimemfanya awe superstar. Kwa hiyo anaweza akatembelea nyota ile ile ya kwa huyu msanii alikuwa Wasafi lakini katoka sasa hivi yuko level fulani. Ni kama hizo.
Issue ya Diamond kutamba mitandaoni. Diamond kama Diamond anatamba mitandaoni kwamba anaingiza milioni 200 sio kwa mwezi, sio milioni 400 kwa mwezi. Wewe unaonaje? Diamond anakosea kutamba mitandaoni kuhusu mafanikio yake ama inakuwaje?
Yule kutamba sasa kinachokuja kufanya atambe vile katokea familia ya Ziki sasa. Kwa hiyo yale mambo ni ya kawaida yani. Mbona kuna makampuni kibao yanaingiza hela lakini hawezi kusema ya kuwa tunaingiza shingapi. Kuna kama mwanetu Kiba yani, si wana Tabata yani.
Kiba.
Kiba mitaa yake amejenga kijiji yani pale Senene yani. Lakini uweze kusikia hata siku moja anatamba yani. Lakini Mondi ndo maisha yake yani, Mondi maisha yake ni brand yani, kujibrand yeye mwenyewe anajibrand yani.
Tamba tamba mtandaoni.
Kutamba tamba yani ndio level zake yani. Kwa hiyo maisha yake ni kutamba. Kwa hiyo yeye kusema anaingiza milioni 200 ni kitu cha kawaida yani. Yeye anaongea kwa sababu anachukulia kawaida nini? Kwa sababu hazimfaidishi mtu yote tofauti na yeye na familia yake. Yani.
Lakini ukiangalia maneno yamekuwa mengi sana kwamba kitendo cha mwanamuziki Diamond Platnumz kuingia kwenye game ya muziki ndio amekuja kuua wasanii wote Bongo, kwamba wote wamepotea kwa sababu ya Diamond Platnumz. Wewe unavyoona ni kwamba Mondi kaua wasanii wa muziki wa zamani au inakuwaje?
Mondi hajaoa wasanii wa mziki. Sema sasa Mondi kaja kuingia kwenye mziki wa kizazi kipya, alafu kakutana kwa watu ambao hawajielewi, wanaweza kasema Mondi kaua mziki. Kwangu mimi hata nikiingia ndani nikikuta kuna mziki wa Mondi naangalia huu ni mziki gani, kama nyimbo zake za kale mimi waga naendelea kuziangalia, ila nikikuta hamna nabadilisha, natafuta mziki mwingine kwa sababu hana cha kunielimisha.
Mondi.
Hana cha kunielimisha.
Mondi.
Atanielimisha nini sasa?
Mzee wanaanzaje?
Mzee anaanzaje sijui sasa na nini sasa?
Anachukua naweka wa.
Amekuwa kungi tena naye anafunda watu sasa, biashara gani hizo? Kwa hiyo kuna wanaharakati wengi wanaimba yani. Yaani mara mia mimi nimsikilize Young Lunya kuliko kumsikiliza Mondi yani.
Kabisa.
Alafu ule ni mtoto mdogo, Young Lunya ni mtoto mdogo sana, au Yankila yani. Niko yale nimsikilize kuliko kumsikiliza Mondi kwa sababu Yankila kitu anachokiimba kinasikika. Yaani bora nimsikilize Young Lunya au Yankila kuliko kumsikiliza Mondi kwa sababu wale wanaongea, yani wale ni watoto wadogo lakini wanaongea vitu vyenye vina yani, anakupa madini yani, we mwenyewe kama mwanaharakati unajua kuwa na fight kivipi yani. Lakini yule Mondi nyimbo zake weka mate uteleze kama manyoka pangoni. Sasa wimbo gani huo? We mtu mzima ovyo unakaa na mama yako na wimbo huo. Sasa sema ndo mziki sasa wa kisasa, ndo anapopatia riziki ndo kazi yake na yeye. Kwa hiyo huwezi kumpinga sana, lakini simuelewi kinoma, nitoka kitambo sana.
Rayvanny.
Simuelewi mwanangu.
Chui.
Simuelewi yule chui mwanangu.
Hamna kitu.
Yaani mimi yule chui simuelewi kinoma, nitoka kitambo sana.
Rayvanny.
Simuelewi mwanangu.
Chui.
Simuelewi yule chui mwanangu.
Hamna kitu.
Yaani mimi yule chui.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Enjoy.